Mwezi wa 5 mwaka 2023 pale Chamazi tulibeba ubingwa.
Chamazi? Yeah, yes.
Tarehe 13 mwezi wa 5 hapa Turiani. Niko na mtoto wa Morogoro. Wewe mtoto wa Morogoro eh?
Ndio.
Umekulia hapa. Unavyokuja hapa unajisikiaje?
Nakumbuka vitu vingi sana.
Usilie sasa, usilie.
Nakumbuka amna.
Usilie.
Nakumbuka vitu vingi sana kwa sababu ni nyumbani. Wameweza kutulia kwa muda mrefu mpaka kuja kufika Yanga leo hii. Kwa hiyo ni vitu vingi sana naweza kukumbuka kwa sababu ndio uwanja ambao umenilea.
Na leo ndio uwanja uliokupa ubingwa.
Yeah, of course.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Eh?
Mambo, karibu.
Poa.
Ongea na wananchi.
Asante.
Hongera sana, hongera sana wananchi, hongera sana.
Hongera na wewe pia. Yo.
E bwana Mshery, leo ni excitement ya namna gani? Sehemu ambayo soka limekutambulisha kwa kiasi kikubwa ndio sehemu ambayo umekuja kubeba ubingwa. Uliwahi kufikiri kuna siku itatokea utabeba ubingwa hapa?
Hapana, sijai kufikiria. Ni surprise sana sana. Sikuwahi kufikiria. Naona kama ni bahati na pia ni kama zari kwa sababu ardhi ya nyumbani unapata heshima kama hii sio kirahisi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nimefurahi sana.
Nini siri ya haya?
Nahisi kubingwa. Uwekezaji shehe wangu, uwekezaji, kujitoa kwa wachezaji, ubora wa mwalimu, unaweza kupata ubingwa na kufanya vizuri katika michezo hii.
Malengo yetu msimu huu unafikiri tumeafikia kwa kiwango gani?
Kwa asilimia kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu mpaka tunaweza kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu, lakini bado pia tuna deni jingine ambalo tunaenda kulipambania siku sio nyingi hapo mbeleni. Kwa hiyo tunahitaji kuwa vizuri zaidi, kuweza kutimiza zaidi katika 100% malengo yetu.
Maneno matatu kwa wananchi.
Tunawapenda sana. Hongereni kuwa mabingwa kwa mara 30, sio kitu rahisi. Hongereni wananchi.
E bwana.